Yes, nikukaribishe sana katika TV yako hii ya RumaFrica. Leo hii niko ofisini kwangu hapa RumaFrica. Tumekuwa tukiangalia ofisi yetu nje mara nyingi, lakini leo tumeingia ndani kabisa ili uweze kuona ofisi zetu za RumaFrica for Nation. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii, kwa kutupa siku nyingine hii. Tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa eneo la Tegeta na tukaweza tukajenga ofisi yetu hapa Kibo. Kwa Mungu ni mwaminifu sana. Unapomtumikia Mungu, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Lazima na yeye anaweza akakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, amekuwa mwaminifu sana sana. Siku ya leo tutakuwa tuna somo moja ambalo linazungumzia, sio somo, ni ujumbe ambao unazungumzia hasa hasa masuala ya hawa marafiki tulionao, tunaoishi nao, waliotuzunguka. Nimeona nilizungumza hili kwa sababu linaweza likakutibu wewe unanisikiliza na pia likanitibu pia na mimi nayezungumza. Unajua, unaweza ukazungumza pia na wewe ukapata kitu kutoka katika kinywa chako au katika maneno yako unayozungumza. Ujumbe wangu wa leo ni mdogo tu, ni kukushauri kwamba, au tushauriane au tunashauriana kwamba katika hao marafiki tulionao, unajua rafiki anaweza kawa mke wako pia ni rafiki, kaweza kuwa ndugu yako ni rafiki kwa upande mwingine. Pia kuna marafiki ambao sio ndugu, ni watu ambao umesoma nao, umeishi nao mtaani, unahangaika nao mtaani. Kwa wote hao tunaita marafiki. Lakini ujumbe wangu ni kwamba tujaribu kuchagua marafiki ambao wana njaa au wana kiu ya kufanikiwa hata kama hawana fedha. Ndoto yao ni wana kiu ya kufanikiwa hata kama hawana fedha. Hao ni marafiki wazuri sana, na hao ni marafiki ambao wanaweza kuchangamsha akili yako, wanaweza kaboost wakachangamsha akili yako ikachangamka kutafuta mafanikio. Mara nyingi hao marafiki wanakuwaga wanapenda sana, hata ukikaa nao wanapenda sana kuzungumza vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Tofauti na marafiki ambao hawana vision, wapo tu mtaani, kukicha ni kuzungumza habari za wanawake, mambo ya umbea, habari za watu wengine. Utashangaa mtu anasema unamuona Bakhresa alivyofanikiwa. Iko hivi, yani wanazungumza habari ambazo haziwezi kukusaidia wewe kuweza kutoka katika hatua moja au nyingine. Kwa hiyo ni bora ukawa na rafiki ambaye hana kitu, lakini akili yake, njaa yake, kiu yake ni kutaka kufanikiwa. Huu ni ujumbe wangu ambao nilitaka nikupe siku ya leo, na ninaamini utakusaidia sana kutafuta wale marafiki ambao wanapenda sana kufanikiwa, wanapenda sana hata habari zao wakikaa kijiweni au wakikaa sehemu yoyote, yaani unamuona kabisa huyu mtu anapenda kufanikiwa. Hawa watakusaidia sana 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 kufika kutimiza na wewe ndoto zako, kwa sababu kila unapokaa naye, unapozungumza naye muda mwingi utashangaa ni anazungumza kuhusiana na maendeleo, ni anazungumza kuhusiana na jinsi ya kuweza kutoka katika sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kuna watu wengine ambao wamefanikiwa katika maisha, wamefanikiwa, Mungu amewajalia, wamekuwa na mafanikio makubwa. Wengine wamefanikiwa kujenga, wengine wamefanikiwa kununua magari, wengine wamefanikiwa kuwa na mashamba, wengine wamefanikiwa kuwa na vitu vingi vya thamani, lakini ni wanyimi au ni sio wanyimi, tuseme ni wachoyo wa kuweza kutoa elimu au kutoa njia hata ikiwa robo ya kutoa kuzungumzia mafanikio.
Unaweza ukampa mtu fedha ikamsaidia, unaweza ukampa mtu kitu chochote kile kikamsaidia, lakini hakuna kitu kizuri kumpa mtu kama knowledge ya kuweza kutoka kwenye shida yake kwenda sehemu nyingine. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamefanikiwa, wengi wao wanakuwaga wenyewe sana wa kutoa knowledge yao au mbinu walizotumia kuweza kufanikiwa kutoka sehemu moja au sehemu nyingine. Pia unavyokuwa na marafiki, jaribu sana kujifunza kitu chochote kile kutoka kwa watu waliokuzunguka. Katika hao marafiki ulionao, hakikisha unajifunza kitu chochote chenye mafanikio kitakachokusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukikaa sehemu ukiona marafiki zako wanazungumza umbea tu, hawazungumzi mafanikio yote, hawazungumzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hao sio marafiki wema. Hakikisha katika kundi ulilonalo au sehemu ulionao, hakikisha baada ya mazungumzo yote mliyozungumza, jaribu kutoka na kitu kimoja tu au viwili au vitatu vitakavyokusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiona umekaa na mtu lisaa zima, hakuna point yote anayezungumza, huyo hana msaada kwako. Zaidi zaidi amekupotezea muda wako na pia hajaingiza kitu chochote katika akili yako. Kwa hakikisha unapokuwa na marafiki katika watu waliokuzunguka, tafuta, make sure that unatoka na kitu kipya katika akili yako, kitu kipya ambacho kitakusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unapokuwa hivyo na unapokuwa kwenye mazungumzo na marafiki zako, usikubali kila kitu wanachozungumza. Kuna vitu vya kukubali na vitu vya kutokubali. Usikubali kila kitu, na usikubali marafiki zako wakachukua nafasi katika akili yako ya kufanya wewe uweze kufanya maamuzi. Jaribu kuchunguza kabla hujafanyia maamuzi. Jambo lolote analokuambia rafiki yako lichunguze kwanza. Ukishalichunguza lifanyie maamuzi. Sio kila kitu unachoambiwa na rafiki yako ni sahihi, au kila kitu unachoambiwa na rafiki yako ulionayo ni sahihi. Kuna vitu vingine ambavyo si sahihi.